Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usisahau kusubscribe kwa habari tunazokuletea. Naam, sisi kama wanavumbua TV muda wote ni kukupa habari ambazo ni za uhakika na zilizothibitishwa, wanakuambia na TBS, yani ni habari ambazo ni za uhakika. Naam, na habari tulizonazo kwa sasa zilizotufikia hivi punde, yani breaking news, wanakuambia hot news, breaking news ni kwamba hatimaye ile swala lililowasumbua wengi, yani vichwa vya wapenzi wa soka wengi wa Afrika Mashariki na Kati, yani tunazungumzia Simba Sports Club ya Dar es Salaam, Yanga Tanzania na timu zingine za Afrika Mashariki. Na hii sio swala lingine, ni juu ya kuhusiana na saini ya kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania na timu aliyekuwa nahodha wa Yanga FC, yani tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba, kwamba hili swala lake lilionekana kabisa kuwa miongoni mwa masuala ambayo ni masuala masumbufu na ambayo yameteka akili za watu na hadi kupelekea kwamba kuhusisha wadau wengi wa soka kuangalia hatima ya Ibrahim Ajibu Migomba ataelekea wapi, lakini hilo limetatuliwa baada ya kuonekana kabisa kwamba kwa sasa Ibrahim Ajibu yeye mwenyewe ameshaamua hatima yake na hatima yake ameshaitangaza rasmi. Hiyo imekuja baada ya kuonekana kwamba miongoni mwa tovuti za timu kubwa hapa Tanzania, unazungumzia Simba versus Yanga, mmojawapo ameshamchukua Ibrahim Ajibu. Naam, wakizidi kuliongelea hilo ni kwamba Ibrahim Ajibu kupitia msemaji wake na pia mpaka kufikia hilo swala, mpaka mama yake mzazi Ibrahim Ajibu Migomba yeye mwenyewe aliingia katika kuhakikisha kwamba hatima ya mwanaye, yani mchezaji huyo ambaye ni fundi ambaye amehusishwa na vilabu vingi kama TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nao walihitaji saini yake, na timu nyingi za barani Afrika na nje ya bara la Afrika zilihitaji saini ya Ibrahim Ajibu Migomba. Na kama unavyojua ni mchezaji mwenye kiwango, mchezaji anayejiweza, mchezaji anayeelewa nini anakifanya. Na kama unavyojua historia ya Ibrahim Ajibu, ndiye mchezaji pekee ambaye ameweka historia ya kucheza katika vilabu vya Simba na Yanga kwa misimu tofauti tofauti, na alicheza katika klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, lakini msimu huu wa 2018 2019 alicheza katika klabu ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam kwa mafanikio, pia kwa mafanikio makubwa. Naam, Ibrahim Ajibu Migomba kwa sasa ameamua hatima yake kuiweka katika mitaa ya Jangwani. Akiulizwa hilo, yeye mwenyewe amelijibu kwamba kuna kipindi Yanga ilikuwa katika wakati mgumu kiasi kwamba aliona hawawezi kumlipa stahiki zake zote anazozipata na timu nyingi zilikuwa zinawania saini yake, lakini kwa sasa anasema baada ya kuonekana kabisa kwamba Yanga wapenzi wake wa mashabiki na wapenzi wengi wa klabu hiyo ya mitaa ya Jangwani wameamua kujitoa kwa ajili ya klabu yao, hivyo na yeye anaona anawiwa nafsi kuwa miongoni mwa wapenzi wa Yanga ili aweze kujitolea, kwani anaona maslahi yake kwa sasa yanazidi kuwa mazuri klabu ya Jangwani, na amesaini mkataba wa miaka 2 ili kuweza kuitumikia hiyo timu mpaka, yani mkataba wenyewe upo kwamba kuanzia msimu wa 2019, 2020, 2020, 2021 ndio itakuwa mwisho wa mkataba wa Ibrahim Ajibu Migomba dhidi ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Sisi kama Wanavumbua TV tumefurahia kwa hatima ya Ibrahim Ajibu kuamua kabisa yeye kama yeye kuwa miongoni mwa wadau wa Jangwani, kwani kwa kipaji alichonacho anahitaji timu kubwa, anahitaji kucheza soka ambalo linaonekana, na kwa sababu yuko Tanzania anaweza kakiendeleza kipaji chake. Na pia ukiangalia umri wa Ibrahim Ajibu ni umri ambao bado unatosha kucheza soka, na hivyo basi sisi tunamzidi kumkazania, azidi kupambana, azidi kupambana kuonyesha kipaji chake, hatimaye atatoka nje ya nchi. Usisahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.